Mara nyingi tumeshuhudia vitu vingi ambavyo vipo katika ulimwengu wetu na kushindwa kutambua kwamba kila kitu kimetoka katika mazingira gani. Na hata hivyo kumekuwa na nadharia nyingi ambazo zimetolewa na watu mbalimbali wakiwemo wasomi, wanafalsafa na wanathiolojia. Mbali na hapo kumezuka na imani nyingi ambazo zimekuwepo katikati yetu kama wanadamu ambao tumekuwa tukitafiti mara nyingi kutambua chanzo na mianzo ya maisha ya mwanadamu na kila kitu kilichopo katika juu ya uso wa dunia. Hivyo tumekuwa ni watu ambao ni wahanga wa kutotambua, kutoelewa makusudi na sababu na chanzo cha hivi vitu vyote vilivyoko katika dunia. Kuna miti, kuna milima, kuna mabonde, kuna watu mbalimbali. Na mara zote tumeshuhudia vitu hivi vikiwepo katika uso wa dunia, lakini hatujui kwamba ni nani aliyevitengeneza. Na wengi wamekuwa wakianza kuwa na mapendekezo mbalimbali ambayo yapo katika maisha yao, na mara zote wamekuwa ni watu ambao wakibuni bila kutambua ama kupata usahihi wa kile wanachokuwa wana kibuni ama wanachokuwa wanakiwasilisha kwa wanadamu wenzao. Hivyo kumeshindwa, kumekosekana majibu yaliyo sahihi, na leo hii tunaweza tukapata majibu ambayo yapo sahihi katika miongozo sahihi katika kitabu kitakatifu. Nikualike tuweze kujiunga pamoja ili tuweze kutambua kwa nini hivi vitu vipo na viliumbwa na nani na ni kwa sababu gani, na tutatambua mambo mengi ambayo yamejificha ndani ya hilo kupitia katika maandiko matakatifu ambayo tumepewa ili tuweze kujifunza kwayo. Ukiwa na mimi pamoja katika hiki kipindi kizuri, utaongozwa na mimi Mwinjilisti Michael Alexander Machumu katika kipindi hiki. Somo letu la siku ya leo linahusu uumbaji. Je, ni nini hasa tutakachokipata katika maandiko matakatifu? Ninakuomba ukapate kuwa pamoja nami. Tuombe. Baba yetu mwema, asante kwa kuwa uko pamoja na sisi. Tunaomba Roho yako Mtakatifu akapate kuwa pamoja nasi tunapoenda kuyachunguza maandiko yako. Bwana, ukapate kuwa kiongozi mkuu, mtafasiri na mwongozaji mkuu katika kipindi hiki. Tunaomba haya machache nikiamini kuwa utatenda katika jina la Yesu Kristo, amen. Moja kwa moja tutaingia katika kitabu kitakatifu ambacho ni Biblia Takatifu. Katika kile kitabu cha Mwanzo 1, ukianza na ule mstari wa kwanza, anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Hapo tunasoma kwamba kumbe mwanzoni katika uumbaji na katika kabla hatujakuweko sisi, alikuwepo Mungu. Naye Mungu alipokuwa katika mwanzo huo akaamua kutengeneza mbingu na dunia. Kwa hiyo akatengeneza, na kulikuwa na giza tupu ambalo lilikuwa halina chochote. Naam. Akasema, ukisoma katika ile Yohana wa kwanza 1 mstari wa kwanza anasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo. Kwa hiyo ina maana kwamba unapokuwa ukisoma hapo unaweza ukagundua kwamba katika falsafa za wanadamu wanazokuwa wanajaribu kubuni na kuweza kutambua, kufanya upelelezi, lakini wanashindwa kutambua kwamba muumbaji na mtu anayetengeneza hivi vitu Au aliyeviumba hivi vitu ni nani? Lakini Biblia yetu takatifu inatujibu kwamba ni Mungu Mwenyezi ambaye aliweza kufanya uumbaji huu. Na siku ya kwanza aliumba mwanga na giza akavitenga. Siku ya pili akatengeneza maji. Mungu akalifanya anga, akatenga maji yake yaliyo juu na maji yaliyo chini. Siku ya tatu akatengeneza miche, majani na miti itoayo maua, baada ya kuwa amepatenga pakavu na pale ambapo palikuwa na maji akajitenga mahali pamoja katika sehemu moja. Ikawa siku ya tatu. Siku ya nne Mungu alitengeneza mianga, mwanga mkubwa na mwanga mdogo, ikatenge kati ya mchana na usiku. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya nne. Aya, Mungu siku ya tano alitengeneza, Mungu akaumba wanyama, maji na yajawe kwa wingi kila kiendacho. Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho ambacho maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukaye kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Fungu la 22, Mungu akavibariki akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Hapo ni Mwanzo 1. Tunaenda katika mstari wa 24 ambapo ni siku ya sita. Mungu akasema, miti na izae kila kiumbe kwa jinsi yake, wanyama wa kufugwa mwituni kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama mwitu wa jinsi zake na wanyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, fungu la 26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa ufupisho, katika hiki kitabu chetu cha Mwanzo anasema kwamba uumbaji wote ndivyo ulivyofanyika kwa siku sita. Akasema kwamba na tufanye mtu. Tumetizama katika nyanja zote ambazo amepitia Kristo, amepitia Mungu mwenyewe wakati alipokuwa hapa duniani. Ameumba wanyama wote, ameumba kila kitu, akatengeneza makazi ya kila kitu kwa ajili ya kile kitu atakachokuja kukifanya baadaye. Alitengeneza kwa makusudi maalum na makusudi mazuri kwa ajili ya uhai na uwezo wa kuweza kuishi mtu ama kitu atakachokitengeneza kwa ajili ya kuweza kufanya maisha yake yaweze kuwa bora na yenye furaha mbele za Mungu. Ukienda kwenye lile fungu la 28 anasema Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kitu chenye uhai kitendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama na cha nchi, na kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema, tena ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Tumejifunza na kuweza kuona kwamba kumbe vitu vyote ambavyo wanasayansi na watu wote ambao wamekuwa wakibuni kwa wakati mrefu, wakifanya tafiti na kuweza kugundua vitu vingi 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 na vingine bila mafanikio, lakini Mungu bado hajatunyima kuweza kutambua kila ambacho ni makusudi yake. Ametupatia neno lake takatifu ambalo limetufunulia dhahiri na kuweza kutambua kwamba kweli aliyeviumba hivi vitu ni Mungu. Ndipo tunapotambua kwamba sasa uumbaji wa kila kitu chenye mwili Ulitoka katika mikono ya Mungu Mwenyezi, ambaye yeye aliviumba vitu vyote vikiwa vikamilifu. Na pia tumetambua ya kwamba yeye kila alichokuwa akiumba anasema kwamba kilikuwa ni chema. Hakukuwa na kitu ambacho kilikuwa ni kilema, hakukuwa na uovu wowote, hakukuwa na hasira, hakukuwa na chuki, hakukuwa na fitina wala mtu yeyote aliyekuwa akiwaza mabaya juu ya kitu kingine. Hata wanyama wa mwitu wote nao walikuwa ni wakamilifu mbele za Mungu. Kwa hiyo tumeweza kutambua na kuweza kupata maarifa haya kutoka katika kitabu chetu kitakatifu. Nacho hiki kitabu kinaitwa Biblia, ambavyo ni siri ya Mungu. Kwa watu wengi wamekuwa hawana majibu, lakini sasa tumetambua ya kuwa Mungu ndiye mpaji na muumbaji wa kila jambo ambalo lipo katika juu ya uso wa dunia. Na niseme asante kwa kuweza kuchukua muda wako mfupi kwa kuweza kunisikiliza na kuendelea kuweza kunipatia nafasi yako kwa ajili ya kunipatia komenti yako. Na kama endapo na chochote cha kuweza kuchangia katika mada yetu ama katika somo letu, hebu ninakuomba ukapate kunitumia swali lako sasa kwa 0769020476 au 078289020476, 0789020476, ili tukapate kwenda sawa. Niwatakie usikivu mwema na majukumu mema ya kazi. Asanteni. Mungu wa mbingu na nchi aendelee kuwabariki.